Walimu wa kidini wana mchango mkubwa sana wa kusababisha watu wasifanikiwe katika maisha yao. Ndiyo maana una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini na walimu wako wa kidini, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unaishi maisha ya shida, kwa sababu ukija ukiangalia katika kanisa utakuja kuona kuwa kama kanisa lina watu 100, utaona tu 10 ndio wamefanikiwa, lakini karibia watu 90 hawajafanikiwa, wanaishi maisha ya shida, wanaishi maisha yenye kusumbua. Sasa dini haina tatizo, Mungu hana tatizo, lakini tatizo lipo kwa viongozi wale ambao wapo katika hiyo dini ama ambao wapo katika hizo nyumba za ibada. Wanafanya mambo ambayo walikuwa hawapaswi kuyafanya, na matokeo yake yanaleta athari katika maisha ya wale ambao wanaongozwa nao. Sababu za walimu wa kidini kukwamisha watu wasifanikiwe katika maisha yao. Sababu ya kwanza ni kuwafundisha waumini wao mafundisho yasiyokuwa sahihi. Wewe kama muumini utapokea mafundisho ambayo sio sahihi, basi hautaweza kufanikiwa katika maisha yako na hautaweza kuwepo mahali ambapo ulipaswa kuwepo. Utakuwepo mahali ambapo hukupaswa kuwepo katika maisha yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa labda ulikuwa na mtaji mdogo, ule mtaji unaweza ukapotea. Unaweza ukawa